Ili kilimo chetu kiweze kuwa na tija kubwa, ni lazima kwanza tuwekeze kwa nguvu zote kwenye kilimo cha umwagiliaji. Sasa kwenye mambo ya umwagiliaji, takwimu hata za kutoka FAO zinaonyesha kwamba mfano mahindi, ukitumia mvua tunayoitegemea kwa hekari moja, kwa hekta moja utavuna karibu tani 1 mpaka tani 2.7. Ukienda kwenye umwagiliaji ni kati ya tani 6 mpaka tani 9, na kule Namibia wameweza kuvuna mpaka tani 11. Mfano mwingine ni ngano walioongea wizara. Kwa mvua za kudra ya Mwenyezi Mungu unapata karibu tani 4 mpaka tani 5 kwa hekta moja. Lakini ukitumia kilimo cha umwagiliaji unaenda tani 8 mpaka tani 10. Kwa hiyo maboresho makubwa yaende kwenye umwagiliaji. Cha pili ni farm implements, zana za kilimo. Sasa hivi duniani kuna zana nyingi, nitachukua tu tractors. Duniani sasa hivi tuna trekta milioni 16. Hatujui Tanzania ziko ngapi. Nadhani wizara itajibu yenyewe. Lakini mfano mzuri wa Tanzania kuiga ni nchi ya India. Mwaka 1961 tunapata uhuru, kwa hekta 1000 India ilikuwa ina trekta 0.19. Kwa mwaka 2000 India hiyo hiyo kwa hekta 1000 walikuwa na tractors 9. Sasa hivi wana trekta 14 kwa hekari 1000. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo ipige mahesabu na yenyewe kwa hekari zetu tunazolima tuna trekta ngapi. Na India ukichukua jimbo linalolima sana la Punjab, wao kwenye hekta 1000 wana trekta 82. Cha tatu ni matumizi ya mbolea ikiwemo samadi. Wataalamu wa kilimo na wakemia wamepiga hesabu, ukichukua tani moja ya mahindi ukalima ukaivuna, unachotoa ndani ya ardhi, unachopoteza ni kilogramu 25 za nitrogen, kilogramu 20 za potassium, kilogramu 5 za phosphorus. Kwa hiyo utumizi wa mbolea ni muhimu sana. Kwa hiyo hekari moja unapaswa kutumia mbolea ili urudishe urutubisho hiyo, unahitaji kilogramu 100 uongeze nitrogen, kilogramu 100 uongeze potassium oxide na kilogramu 280 uongeze phosphorus pentoxide. Haya ni mambo ya mbolea yanajulikana. Cha nne ni mbegu bora. Nimesikia waziri anaongea vizuri, na hii ni biashara kubwa sana duniani.